يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي.
Kuna sababu ni watu wa
Tuko masjid hapa kujidawa, tunazunguka ku jaula kuongea na Waislamu, kuwakumbusha Waislamu.
رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا.
Sasa sio wenyeji sana, sasa tukakuona tukakuomba inshallah maghrib tuwe pamoja msikitini inshallah maghrib tutakuwa na darasa msikitini hapa inshallah. Kwa pamoja.
رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا وأشتكي طي صدري.
Jazakallah khair. Asante. Tutatembea jaula kukumbusha Waislamu inshallah maghrib tutakuwa msikitini hapa na darasa, tunaomba inshallah pamoja inshallah. Jazakallah khair. Asalamu alaykum. Ndugu yangu na wewe
Mimi ni mtu wa watoto wa
mimi ni Muislamu na wewe ni yako ndugu yangu.
dini yangu
Eh,
si Katoliki. Huyo anasema ni Mkatoliki, lakini mimi si Mkatoliki.
wewe ni
Mimi ni Mkristo kabisa.
Mkristo kamili.
Asili.
Wewe ni asili Mkristo. Sisi ni Waislamu.
Waislamu.
Lakini tumefika leo, tunatoka sehemu za Busia, tumekuja hapa, sisi ni wageni. Tunatembea hivi kuweza kuzungumza na waumini na Waislamu na ambao kwamba wanapendezeshwa na dini ya Kiislamu. Yes, tunaelimisha kuhusu Uislamu. Unajua Uislamu ni dini moja ya amani, ni dini ambayo kwamba unafikiri unaona Uislamu katika mji huu kidogo ni Waislamu ni wachache. Na leo kufika hapa ni kusambaza neno la Mungu, kuwahubiria Waislamu waliojisahau na pia ambao kwamba sio Waislamu warudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ningependelea ndugu yangu uwe Muislamu. Sasa sijui unasemaje? Ukuwe Muislamu
Nikijua tu umuhimu ya Uislamu ukilinganisha na Ukristo, sasa ndio naweza chagua niendelee kuwa Mkristo ama nibadilishe kuwe Muislamu.
hasa moja hasa na Ukristo tofauti umeona?
Watu wa karibu nawapenda tu kabisa, watu wa karibu, watu wa amani, watu wa heshima pia.
Sasa mbona sasa usiwe Muislamu? Sasa mbona sasa na wewe pia usiwe Muislamu ndugu yangu?
Unajua
Tukakupa jina ukaitwa Yusuf au ukaitwa Ali, ukaitwa Muhammad, majina mazuri. Naona ulivyokaa hivi unapendeza kuwa Muislamu.
sawa, unajua kenye imenizuia kuwa Muislamu huko hakuna wokovu, lakini unajua
Ndio. Wokovu ni nini ndugu yangu? Pengine utueleze wokovu ndio.
wokovu ni ile jinsi unajua tu watu walishatoka mbele ya njia. Sasa ilibidi Mungu alete njia ya mbadala.
Ipi njia ipi hiyo?
Sasa hiyo njia ndio ya wokovu, ndio sababu nikawa Mkristo na sitaki kuwa Muislamu.
Wokovu ni nini? Unajua mpaka sasa
Uislamu hakuna wokovu, lakini nawapenda wokovu ni ile kurudia na uhusiano kati ya binadamu na Mungu.
wokovu ni nini?
Na njia ni moja, ni Yesu, sababu Yesu ndio njia ya Mungu akapeana binadamu kurudi kwake.
Ndio. Pia sisi tunamwamini Yesu, unajua hivyo?
Najua mnaamini
Unajua katika Qur'ani iko sura inaitwa Suratul Maryam. Mama ya Yesu amezungumziwa kwenye Qur'ani, unajua hivyo? Na sisi Waislamu ndio tunafuata Yesu, nyinyi hamfuati Yesu. Unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani?
Usiseme sisi, sema mimi, mimi nafuata Yesu.
Wakristo hawafuati Yesu baadhi yao. Unajua kwa sababu gani? Sisi tukikufa tunazikwa na sanda, lakini ndugu zetu tukikufa tunazikwa na nini? Na suti na sanduku. Je, Yesu alizikwa aje? Maana sisi tunafuata Yesu.
Ni sawa. Unajua Waislamu wao wanachukulia Wakristo wote ni watu wa dini.
Umeona
Unajua kuna dini ya Kristo, lakini kuna ile njia ya kuwa Mkristo. Sasa kukuwa Mkristo asili ni kufuata njia, sio kuwa mwanadini.
njia gani?
Sasa njia yenyewe yenye utafuata ni njia yenye Yesu alituonyesha hapo kwa Biblia.
Njia
Ukisoma Biblia iko na agano mbili, Agano ya Kale Na Agano Jipya.
ndio. Sasa katika hizo vitabu mbili gani ni ya Yesu?
Zote ni za Yesu, sababu agano ya kwanza Yesu hakuwa waziwazi, lakini agano ya pili ni Agano Jipya.
Kwa hiyo Yesu aliandika vitabu mbili
Sasa Yesu ako waziwazi pale pale, ni kama alikuwa siri, lakini huku sasa
na kuna kitabu inaitwa kitabu ya Yohana, unajua hiyo?
najua
Sasa nani alitunga kitabu?
kitabu ya Yohana, labda tukirudi kwa historia tukapata, lakini saa hii naweza sema nafikiria ni Yohana, ni Yohana
Kitabu ya Yohana. Unajua katika Uislamu, unajua katika Uislamu kitabu ni moja peke yake. Yaani una sasa hivi ukitoka sasa hivi Bondo hapa Bondo, ukaenda Amerika kwa Trump, ukaingia kwa msikiti yoyote, ile Qur'an utasikia Amerika na ya Bondo ni hii ni moja, hakuna Qur'an mbili.
ni moja.
Sasa kwa nini nyinyi hapo mnasema kuna agano jipya, agano la kale, agano sasa ipi ni ya Yesu?
Sasa unajua hii agano ya kale, Agano Jipya, yote pia ni sheria ya Mungu tu. Ni vile tu ile iliandikwa awali na hii imeandikwa juzi juzi, baada ya Yesu kuzaliwa kimwili tu.
Kwa hiyo Yesu
Unajua Yesu alikuwa awali hata kabla hajazaliwa alikuwa tu, lakini baada ya yeye kuzaliwa kimwili kama mimi na wewe, sasa ndio wakaandika Agano Jipya.
ndio.
Lakini pale mwanzo
Sasa nani aliandika hiyo? Sio Yesu.
Agano Jipya sidhani kama Yesu mwenyewe aliandika, juu alikuwa anatembea na watu.
Eh. Aha.
Sasa watu walikuwa wanamsaidia kama PA.
Kwa hiyo sio Yesu aliandika. Wanaandika. Aha.
Naelewa kama wasiasa wanakuanga na PA. Yesu pia na
Sasa unaamini kwamba dini yetu kidogo ina mchanganyiko ndani yake. Unaweza kuamini hivyo? Kwa sababu kuna kitabu imeandikwa na watu na kuna kitabu imeandikwa na Yesu.
dini iko na shida, lakini njia ya Mungu haina shida.
Aha. Sasa Mungu utampata vipi bila dini?
Ha?
Mungu utampata vipi bila kuwa na dini?
Kumpata bila dini ni vigumu, ni vigumu, ni vigumu.
Kwa sababu wewe ni Muislamu, ni vigumu. Sasa sisi Waislamu kitabu yetu ni moja. Uwe Mjaluo, uwe Mwarabu, uwe Mluya, uwe Mzungu, ni hii. Nataka kuambia mfano, unataka sasa hivi Bondo hapa hivi, ukaenda Amerika au India, Qur'an tukasikia Qur'an ile ni ile ile moja tu ya Bondo hapa. Lakini sasa nyinyi mna mchanganyiko.
Hiyo nimekubaliana kabisa.
Sasa umekubali.
Dini najua iko na mchanganyiko.
Sasa unaonaje sasa unaonaje kuwa Muislamu?
Dini siwezi tetea dini.
Sio umekubali. Sasa unaonaje sasa ukiwa Muislamu? Uislamu si mambo mengi ndugu yangu. Ni maneno tu unatamka alafu kisha unakuwa Muislamu.
Unaona, lazima tukuwe na Korani bila ya kuchochea.
Ndio.
Nisipokuchocha nawe pia usiponichocha, lazima ukuwe na Korani, mi pia nikuwe na Biblia.
Ndio.
Basi tulinganishe hizi vitabu viwili, tuone gani iko na ukweli zaidi ya ingine. Kama ni Korani, mi
Uko tayari?
nitakuwa Muislamu,
Sasa moja wapo ya
lakini kama Biblia iko na ukweli kushinda Biblia, kushinda Korani, basi nitazidia tu kuwa Mkristo.
Kitu kimoja katika Uislamu nimekuambia kwamba kitabu yetu ni moja, Qur'an ni moja.
Eh,
Hakuna Qur'an ya Agano Jipya wala ya Kale. Lakini nyinyi hapo mna vitabu mingi. Hiyo ni mojawapo kwanza tofauti, kwanza ujue kwa dini yenu ina mchanganyiko.
Sisi tuko na vitabu vingi kulingana na waandishi, lakini kile ambacho walikuwa wanakiandika ni kitu kimoja.
Umeona? Kwa sababu gani? Ndio.
Ni Mungu mwenyewe ndiye alikuwa anatumia hao watu wengi. Sikia tu, ni kweli ni kuna vitabu vingi sababu ziliandikwa na watu wengi, lakini mwenye alikuwa anawatumia ni mtu mmoja.
Ndio. Mtu mmoja,
Sasa kitabu ingawaje ni vitabu vingi, lakini iliandikwa na mawazo moja, na hiyo mawazo ni mawazo ya Roho Mtakatifu.
mawazo moja. Sasa kitabu gani?
Sasa Korani kama ni kitabu moja, lazima pia tukubaliane Biblia pia ni kitabu kimoja, isipokuwa eneo kwanza, isipokuwa iliandikwa na watu wengi kutumia mtu mmoja ambaye ni Roho Mtakatifu.
Biblia haiwezi kuwa kitabu kimoja. Eh, Qur'ani haijaandikwa na watu wengi, imeandikwa na mtu mmoja, ni Muhammad peke yake.
Hiyo nimekubali Korani ni kitabu.
Umekubali? Sasa kwa hiyo unataka kusema kwamba Yesu alikuwa mvivu kuandika mwenyewe?
Eh?
Yesu alikuwa mvivu kuandika mwenyewe.
Mjibu hapo sielewi kidogo mjibu.
Kwa sababu gani wakaandika watu wengine, mbona Yesu asiandike mwenyewe?
Basi kuna wakati Yesu hakuwa hapa kimwili, lakini kuna wenye walikuwa hapa kimwili, sasa hao waliandika. Kwa
Sasa waliandika vipi na Yesu mwenyewe hayupo?
mfano
Subiri, twende pole pole. Sasa Yesu hakuwa na wao wakaandika. Sasa waliandika nini na Yesu mwenyewe hayupo?
basi Yesu alikuwa kama Roho Mtakatifu, hakuwa kimwili, alikuwa lakini hakuwa kimwili.
Kwa alikuwa ndio.
Unajua saa hii unaweza kuniona Roho Mtakatifu huwezi ona.
Kwa Sasa mbona Yesu alishindwa kuandika tu kwa Roho Mtakatifu asionekana katika mwenyewe akawaletea kitabu watu wengine? Mbona yeye akaambia watu wengine waandike alafu asionekane? Haoni kama kuna uongo katikati hapo? Na sikiza, twende pole pole.
Wacha nieleze.
Alafu lingine, sisi tunafuata Yesu. Sisi tunafuata Yesu kwa sababu gani?
Sawa. Najua mnafuata Isa.
Mbona nyinyi ndio huyo Yesu. Mbona nyinyi mkizikwa mnazikwa na sanduku na suti? Lakini sisi Waislamu tunazikwa na sanda kama Yesu alivyokufa. Kitu ambaye kwamba Yesu alipaa kwenda mbinguni. Umeona?
Hiyo nataka kukubaliana na Waislamu.
Kwa hiyo ndugu yangu, jua umesema nakubali, si ndio?
Nakubaliana na Waislamu kwa njia ya kusika,
Umekubaliana. Sasa sikiza, twende polepole, twende polepole. Umekubaliana na Waislamu.
kwa njia ya kusika.
Kwa sasa ndugu yangu, acha kuwa na kona kona mingi. Kwa sababu umekubali. Sasa wewe kubali kuwa tu Muislamu. Na Uislamu si maneno mengi, kwa sababu unakubali, unakataa. Unakubali kuwa sehemu moja tu. Umekubali.
Nilikwambia hapo awali, sababu mimi bado siwezi sema siwezi kuwa Muislamu.
Kwa sababu sisi kitabu ni moja na Muhammad ndio aliandika. Sasa nyinyi mnakuwa na agano la kale, agano jipya, agano sio kitu gani. Sasa huyu Yesu alishindwa kuandika kaa tu chini akaandika kitabu moja, akawapa watu wengine kazi.
Basi naweza kuwa Muislamu ukiniambia pale kwa Korani kuna njia ya wokovu, yaani njia ya kusamehewa dhambi kwa binadamu kama mimi, kama iko na tena lazima mniambie, sababu katika Biblia tunaambiwa hakuna ondoleo la dhambi bila damu ama bila kafara.
Ndio, ndio. Sasa eh, mm, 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 ndio,
Lakini pale kwa Biblia tunasoma vizuri, Yesu ndiye kafara, damu yake ilimwagika kwa ajili ya dhambi yangu.
ndio, ndio. Sisi Waislamu
Sasa huko Kurani ukiniambia vile nitaokolewa huko na kafara, hiyo nakuwa Muislamu.
ndio. Sisi Waislamu hatuna kafara. Kwanza damu kwetu sisi ni najis, ni uchafu.
Sipigati
Sisi haturuhusiwi mambo ya damu kabisa katika Uislamu. Alafu Mungu, unaona vizuri, dhambi yetu sisi inaondolewa kwa kuswali, kwa kuswali.
basi dhambi zenu zinaondolewa namna hii, basi kwa kuswali tu.
Ukiswali peke yake, kwa sababu ndio anawaambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hakika swala hii, swala la uswali sisi hapa hivi inakuepusha mambo mengi sana. Mbona hata ukiwa mlevi ukiswali, ukiwa wewe ni mchawi ukiswali, hiyo uchawi itaondoka yenyewe, kwa sababu katika swala pale ile bismillah, sisi hatuna damu,
Sasa hiyo ndio tofauti kuu kati ya Biblia na Korani. Wacha nisiseme Wakristo na Waislamu, but wacha niseme kwa Biblia na Korani. Kwa Biblia utapata kuna kuswali pia, kwa sababu kuswali ni kuomba, ni njia ya kuongea na Mungu.
Lakini Yesu aliswali aje?
Wacha nieleze hivi,
Yesu aliswali kwa kusujudu chini.
sijakataa,
Yesu aliingia sinagogi akavua viatu, sehemu ya ibada. Nyinyi mnaingia na viatu, hamuoni kama hapo mnapingana na Yesu?
sijakataa hapo mambo ya dini nilisema siwezi tetea dini.
Sasa tunakwambia sasa, huku ndo kuna ukweli.
Dini imepotea, lakini dini ya Wakristo, wacha niseme dini ya Wakristo imepotea, lakini
Sema mashaallah, mashaallah,
dini ya Kristo imepotea, lakini neno la Mungu katika Biblia halijapotea. Sasa hiyo neno
Pia mimi nakubaliana na wewe, dini ya Ukristo fine, kwa maana wewe hauna dini sasa hivi vizuri.
imepotea. Mi sina dini, kusema kweli, mi sina dini.
Sasa mimi nakuomba sasa nikupe dini ya Uislamu, alafu neno la Mungu ibaki pale pale.
Sasa haya, nimekubali.
Ndugu yangu umekubali sasa.
Sasa nimekubali kupeanwa dini, bali lazima hiyo dini yenye unanipea lazima ikuwe na kafara ya ondoleo la dhambi yangu.
Ndio.
Kama halina kafara, basi najua dhambi zangu bado itabaki.
Kafara kwanza, kafara kwanza, ukiwa Muislamu Mungu anaweka promise kwamba wewe ukiwa katika dini ya Uislamu Mungu anakusamea kila kitu, unakuwa kama mtoto aliyezaliwa leo. Yaani unaanza step one. Hiyo ni ushahidi wa Mungu. Anatuambia la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa kwa ajili ya rehema ya Mwenyezi Mungu. Mungu yeye hataki masuala ya damu. Ni dhambi kutoa damu ya mnyama bila sababu, ni dhambi kutoa damu ya kiumbe chochote bila sababu. Ndio maana sisi tukichinja tunamwombea ule mnyama, tunasema bismillahi rahmani rahim, tunachinja kwa kumwombea. Ukichinja bila kumwombea huyo mnyama utakuwa umemuua. Hiyo nyama hairuhusiwi kuliwa. Umeona? Kwa hiyo ndugu, naomba ukuwe Muislamu.
Sasa ni sawa na si ati nimekubalia kwanza na kuuliza swali basi. Siwezi kubali tu kwa urahisi hivyo, lazima nijue na nielewe, alafu nijue nakubalia kitu gani yenye naweza eleza.
Ndio, sawa, ndio. Kitu gani? Ndio,
Hata kama umerudi Busia ama umeenda wapi, bado nitajitetea hiyo imani yangu.
ndio, ndio, ndio,
Sasa kati ya Korani na Biblia gani ikaandikwa kwanza ama gani ikafikia binadamu kwanza na lipi likafuatia?
ndio. Aha. Qur'ani ilikuwa kabla dunia kuumbwa. Qur'ani ilikuwa kabla dunia kuumbwa. Kwa sababu gani?
Kwenye Qur'an tunaambiwa mwenye Mungu kwanza kuumba dunia aliumba kalamu. Mungu kwanza aliumba kalamu ndio ikaandika vitu vyote hivyo, bahari nini. Na kwenye Biblia tunaambiwa dunia ilikuwa ni maji. Kweli uongo? Qur'ani ilikuwa kabla dunia kuumbwa, ila ilikuwa inasubiriwa ni nani atakayekabidhiwa. Baadaye sasa mtume alipokuja ndio Qur'ani ikaja duniani. Lakini Qur'ani ilikuwa mbinguni kwanza kabla mtume kufika Muhammad. Lakini kabla ya hapo ndio Yesu ndio wa kwanza kuja. Umeona? Lakini Qur'ani ilikuwa kabla hata Yesu kuumbwa. Kabla dunia kuumbwa Qur'ani ilikuwepo, lakini ilikuwa inasubiriwa mwenye kukabidhiwa hiyo Qur'ani bado alikuwa hajafika duniani. Unaelewa? Qur'ani ilikuwepo.
Kati ya Isa na Muhammad,
Muhammad ndio Isa ndio wa kwanza.
Yesu ndio wa kwanza.
Yesu ndio wa kwanza kuja duniani. Yesu ni wa kwanza kusambaza dini.
nani alitoka kwa Mungu na nani hakutoka kwa Mungu kati ya hao wawili?
Wote ni Wakristo, wote
Wote walitoka kwa Mungu, wote. Hata shetani ametoka kwa Mungu.
Basi kama Isa na Muhammad wote wakatoka kwa Mungu, na Muhammad anasimamia Qurani, Yesu anasimamia Biblia.
Ndio, ndio, ndio.
Mbona basi kuna tofauti kati ya Biblia na Qurani?
Tofauti sio Yesu aliweka. Tofauti ni wanadamu.
ni wanadamu.
Mwanadamu alikuwa anakuja kitabu anaangalia pombe ni mbaya, yeye anasema mimi napenda pombe, anaweka pombe ni nzuri. Nguruwe mfano, pork. Pork, Yesu kula pork. Na kuna baadhi ya Wakristo wanapinga kula pork. Unajua kwa sababu gani? Ni mtu amekaa chini akafikiria hii pork ni tamu, wacha mimi niweke, akaandika pork ni tamu. Lakini Yesu alikataa hiyo mambo. Unakubaliana kwanza hiyo swali? Unakubaliana kwanza? Unakula pork?
Unakula nyama
Najua katika Agano la Kale ni chakula haramu.
Sasa agano la kale ya nani?
Agano la Kale ya Mungu, Agano la Kale,
Ni ya nani? Nani aliandika? Ah, subiri kwanza, pole pole. Nani aliandika agano la kale?
okay, kutoka kwa Biblia ama kutoka kwa Korani?
Kwa Biblia.
Kwa Biblia.
Kwenye Qur'an hakuna agano la kale. Qur'an ni moja peke yake.
Agano la Kale alikuandikwa na mtu mmoja, vile nilikwambia awali, iliandikwa na watu wengi.
Ah, basi. Kwa maana sio kitabu ya Yesu. Subiri kwanza, sio kitabu ya Yesu. Sasa tafute kitabu ya Yesu aliyoandika.
Yesu aliyeandika yeye mwenyewe.
Mimi ndio Muhammad, yeye Qur'ani ilishushwa kwake na katika mwenyewe Muhammad. Leo kutoka leo Bondo ukaenda Amerika, Qur'ani ni ile ile moja tu. Hakuna jipya wala nini. Kwa ndugu yangu usichanganyikiwe sana.
Kuna penye tulisafikia ya kwamba kati ya hivi vitabu mbili, Korani na Biblia, ha?
Ndio. Ndio.
Kama ya Korani pia, lakini kwa kutokana na kenye nimesikiza kwako, kuna sehemu ziliandikwa na binadamu ama binadamu akaongeza maneno zake yeye.
Ndio. Hakuna sehemu Qur'ani iliandika binadamu. Hakuna sehemu Qur'ani imeandikwa binadamu. Qur'ani imetoka direct.
Sijasema Korani, sijasema Korani, nimesema kati ya Biblia na Korani,
lakini
Ndio.
kama Isa na Muhammad wote wakatoka kwa Mungu, nilikuuliza mbona basi kuna tofauti?
Ndio.
Kwa nini hizi vitabu mbili hazibalance ama hazisemi maneno sawa, ingali hao watu wote ni watumishi wa Mungu?
Ndio. Unajua Yesu alipewa Injili. Na Injili na Qur'ani ziko sawa. Bali Injili ilibadilishwa, Injili ya kweli ya Yesu ilibadilishwa na wanadamu. Ndio maana yake ikaja Agano Jipya, Agano la Kale. Kila mmoja alikuwa anatoa kitu cha kwake ambayo kwamba itamwekea mwepesi. Ndio kuna hii inakwambia nguruwe inakuliwa ni haramu, hii inafaa. Lakini kitabu ya Yesu na Qur'ani ni moja.
Basi kabla nikuwe Muislamu, nataka hiyo injili ya kwanza ya Yesu, ndio nitakuwa Muislamu.
Ndio. Sasa ni wewe sasa vizuri, wewe ndio Mkristo ndio unafaa unipee, mimi nikupee Qur'ani. Wewe ndio unafaa unipee Injili. Wewe ndio Mkristo na unafuata Yesu, si ndio? Sasa wewe ndio unafaa utolee Injili ya Yesu ni gani? Na mimi ndio natoa Qur'ani, mimi yangu ni Qur'ani.
Sawa.
Sasa wewe ndio unafaa utolee Injili iko wapi?
Umeniambia kuna injili ya kale ya Yesu ambayo ni sawa,
Injili alipewa mwanzo Yesu, imebadilishwa.
iko na imekubaliana na imekubaliwa pale Korani, katika Korani.
Ilibadilishwa. Imekubaliwa Qur'ani. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa ile ambacho kimekubaliwa katika Korani, hiyo ndio nataka.
Ndio. Ndio. Vizuri, leo nakwambia kwenye Qur'an Injili ya mwanzo imesema kwamba watu wakifa wazikwe na sanda, wasizikwe na sanduku. Hiyo mojawapo ya Injili ya mwanzo inasema. Injili ya mwanzo ya Yesu, Yesu aliingia kwa sinagogi akavua viatu. Kwenye Qur'ani hiyo iko, tukiingia msikiti tunavua viatu. Yesu alionyesha wanafunzi wake, aliwapatia maji wakanawa. Biblia inasema hivi. Sisi kumsikitini tunatawadha kabla ya kufanya nini? Kwenye ibada.
Yesu alipoingia kwenye nyumba ya ibada alitoa meza, viti, kila kitu. Sisi msikitini tunatoa meza, kila kitu, na wewe nimeketi. Yesu kwa sinagogi aliswali kwa kuinama chini, kichwa ikaenda chini. Sisi msikitini tunainama chini, matako inakuwa juu. Nyinyi kanisani mnafanya aje? Nimekupa sasa injili ya mwanzo ya Yesu ilivyokuwa na Qur'ani, umeona tofauti wake.
Sasa unaona hiyo injili ya kale hiyo injili.
Ndugu yangu, umeniambia nikutafuta tofauti ya injili yako na Qur'ani, nimekuonyesha tofauti yake. Sasa si umeona sasa tofauti yake, kwa sababu ukiona tofauti yake utasilimu.
Sasa swali gani yako ni gani? Swali.
Swali yangu kwamba injili na Qur'ani ile ya mwanzo ziko sawa, bali walikuja katikati wakageuza wanadamu. Ndio,
Sasa mimi hiyo injili ya kale ninaiamini, lakini hii
ndio. Sasa kama unaamini injili ya kale, kuwa Muislamu.
Sinagogi ni
imeandikwa
Kama unaamini,
nakuuliza,
sinagogi ni
ndugu yangu, sikiza kwanza hivi.
nakuuliza,
Naomba maswali yako tena nikujibu, lakini hakuna swali yangu hata moja bora nijibu. Wewe umesema kwamba nikikujibu injili ya kale na Qur'ani iko sawa, utakuwa Muislamu, na nimekujibu. Sasa naomba tu kuwa Muislamu ndugu yangu.
sitaki,
Utarudia maneno yangu, sawa?
sitaki nikuwe Muislamu kama sitaki niwekee mtego nikuwe Muislamu, unaelewa?
Siyatokea mtego.
Nataka nikuwe Muislamu kutokana na maandishi vile unanisomea.
Sasa maandishi gani sasa unataka nikutolee?
Kwa mfano ni kama umeongea tu like 5 minutes.
Ndio, ndio. Unajua siku zote unaambiwa kwa katika Kiarabu, khairul kalami ma waqalla wa dalla, bora mazungumzo ni mafupi yenye kueleweka. Unajua unaweza zungumza one hour lakini usieleweke, lakini mazungumzo mafupi tu yakaeleweka. Hayo ni maongezi bora.
Mimi
Mbona hata wanafunzi kwa class ukiwasomesha masomo mingi watasinzia.
naye naweza kukusumbua, si kwa ubaya, si kwa ubaya, sababu mimi ni mwalimu na unajua
Mimi niko tayari. Ndio, ndio, ndio. Na mimi pia ni mwalimu, tumekutana sote walimu.
mwalimu tangu akubali kitu lazima apate kiini chake.
Ndio. Sasa naomba sasa useme sasa, naomba nikuachie swali moja, niulize swali moja ambalo kwamba utakuwa tayari kuwa Muislamu.
Sasa
Sasa naomba niulize swali, swali yako nimejibu. Sasa kuna swali moja nijibu sasa, gani itakuwa sasa Muislamu?
Huyu hana shida na kuwa Muislamu.
Ndio.
Chenye anacho ni swali lake ndilo anahitaji, yaani ako na kitu ambacho tunaitanga that pengine, unajua, kwa mfano mimi tuseme mimi ni muuzaji, ukienda kwa yule muuzaji pale mwenye cover, atakwambia hizi cover zangu ndizo bora kuliko zile.
Ndio. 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 Aha.
So ya kwamba pengine unamweleza ni kwamba
Shakuelewa.
Qur'ani ndio hivi na hivi na hivi bora kuliko hii na hii,
Bora. Ndio hivyo. Ndio hivyo ndugu.
chama kenye anasema
Aha.
lakini swali ni tofauti. Wewe kama Muislamu unaswali nani?
Ndio. Na swali?
Unamuomba nani?
Mungu.
Mungu.
Ndio.
Mkristo anamuomba nani?
Mungu.
Tofauti ni gani?
Vizuri. Aha.
Tofauti ni gani nikimuomba Mungu nikiwa katika Uislamu na kumuomba Mungu nikiwa kwenye Ukristo?
Eh. Mhm. Mhm.
Ndilo na ambalo analohitaji.
Ndio hivyo ndugu. Ah, naomba kubali, ndio hivyo unavyouliza.
hata tayari tulishajibu hiyo swali.
Baba.
Hiyo tulifikia hiyo swali ni sawa na kusema Qurani
Ah, ushasema tayari ushajibu. Nataka swali lako. Hiyo ndugu nimemjibu. Nataka swali lako la mwisho ambayo kwamba atakubali kuwa Muislamu.
kabla nikubali hivyo hiyo sababu mi naona hiyo inakaa mtego.
Ndio.
Nimekuambia katika Korani vile umenielezea bado, lakini bado nitachunguza kivyangu, ukinipea Korani ama nikitafuta Korani ama
Ndio. Ndio. Sasa unataka kujua nini, unataka kujua nini kwa Qur'an?
umeniambia Injili ya Yesu ya kale katika Korani.
Ndio.
Swali langu, kuna penye imeandikwa pale katika Injili ya Yesu ya kale katika Korani, mtu akiamini hiyo Injili ya Yesu akuwe Muislamu ama akuwe Mkristo ama akuwe nani?
Ndio. Injili ya kale ni ipi?
Yenye umenieleza basi hiyo ya mwanzo ya Yesu pale,
Injili ya mwanzo. Nimekueleza kwamba yote hayo tunavyoswali, tunavyomfuata iliandikwa kwa Injili ya mwanzo na Qur'ani imeandikwa. Sasa sijui unataka nikuthibitishie aje? Na nimekuthibitishia kinachoro kiuhalisia kwa kila kuzaliwa tu, kwa kile tu kuzaliwa nimekuthibitishia kwamba sisi tukifariki tukikufa tunazikwa na sanda, na pia Yesu hakucheleweshwa, alivyokufa hakucheleweshwa siku hiyo. Sasa ninyi ndugu yetu mkikufa kwanza mnaweka sherehe na sasa unataka
sina shida na hiyo yote, nimekubali, lakini swali langu ni hii: mtu akikubali hayo yote, hiyo injili Kale ya Yesu yenye iko katika Korani, mtu anafaa kuwe Muislamu ama kuwe mtu wa Mungu?
ndio Ndio, anafaa kuwa Muislamu kwa sababu hiyo Injili ya mwanzo wa Yesu na ya Qur'ani ni kitu hiki, unafaa kuwa Muislamu.
Sasa kile ambacho nimesema hapa hivi sasa unaweza thibitisha na maandiko.
Ndio maandiko kuhusu nini?
Hiyo kenye umesema tu, can you justify it with the writings of Quran?
Injili
Ati mtu akikubali Injili la kale la Yesu katika Korani anafaa kuwa Muislamu?
ndio, kwa sababu inaweza
Unaweza thibitisha kimaandiko. Sasa si kwa maongezi,
kimaandiko ipo. Qur'ani imesema inna dina inda Allahi al. Sasa shida ya Qur'ani ni Kiarabu, hauwezi naona kwambia na kujibu kwa Kiswahili. Kwa Kiarabu hutoelewa ndugu yangu. Ndio nakwambia Injili ya Yesu na Injili na Qur'ani iko ni kitu kimoja.
hata kwa we are in a digital world.
Ndio.
Huwezi kuniambia ati I cannot understand Kiarabu. We have what is called translation.
Vizuri.
So what you have said is okay.
Ndio. Ndio. Ndio.
I want it when it is translated, huh? And I can get these writings from
Samahani kidogo. Samahani mimi kidogo mimi ni Mtanzania.
Kuna Korani ya Kiswahili.
Kizungu kidogo tumia kidogo.
Okay, nasema hivi, kile ambacho umesema nimesikiza, lakini nimekuambia thibitisha na maandiko katika Korani.
Ndio. Ndio. Sasa hapa sasa sina Qur'ani.
Sasa juu hauna Korani, itabidi sasa uwe na Korani.
Na Qur'ani nayo kwa kichwa, lakini iko kwa kichwa utaamini vipi?
Biblia ninayo hapa,
Na Qur'ani unaweza pata kwa simu tu hapo hapo.
hata wewe pia unaweza toa yako.
Kwa bahati mbaya mimi situmii simu kama ya kwako.
Sasa bahati mbaya, usikuwe na bahati mbaya siku ingine, siku ingine kuwa na hiyo Korani hata kwa kitabu, si kwa simu tu.
Mimi hapa muumini wa kweli anahifadhi Biblia kwa kichwa, na muumini wa kweli wa Kiislamu Qur'ani inakuwa kwa kichwa, kwa sababu hizi aya ikipotea utakuwa sasa wewe huna maandiko yote, lazima utakuwa unahifadhi baadhi ya maneno ya Biblia.
Sawa sawa, lakini
Ndio maana mimi hapa kwenye Qur'ani kuna maneno ya Qur'ani nimehifadhi na nakupatia, lakini sasa wewe unaniambia hauwezi jua Kiarabu.
katika ile sherehe ya kuandika kitabu najua kuna ukurasa, kuna kurasa,
Ndio, ndio,
Inafaa ukoke.
kuna chapter, kuna verses
Inafaa ukoke.
ndio.
na najua tu hata Korani pia imeandikwa
Inafaa ukoke.
Sasa ndugu
hivyo, kuna mstari, vitu kama haya.
yangu, mimi nimekujibu maswali yako yote, lakini sasa hivi umekuja kiujanja mwisho mwisho hapa.
Igolo kide.
Sasa mimi umeuliza swali ukiwa Muislamu, Injili na Qur'ani iko sawa, na kujibu iko sawa. Kwa hiyo mimi huo tu Muislamu
Injili iko sawa. Hiyo na
Mathayo 27:27. Acha basi kwa Kiswahili
kwa Kiswahili.
Mathayo
27:27. Alafu nisome kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili tu.
Kisha askari wa mtawala wakampeleka Yesu kwenye Praitorio na wakakusanya kikosi kizima cha askari kumzunguka. Endelee. Wakamvua nguo zake na kumvika vazi la rangi nyekundu. Kisha niendelee tu. Kisha wakasokota taji ya miiba wakaiweka kichwani pake,
God.
wakamwekea fimbo katika mkono wa
Hapo tosha. Yohana 19:2.
Umekumbuka pale basi? Umeshika pale za nyuma.
Mia.
Yohana ndogo, naomba tupishe kidogo, sawa?
Asante, lakini
19:2 nasema hivi: askari wakasokota taji ya miiba wakamvika Yesu kichwani, wakamvalisha joho la zambarau.
Sasa pale ulisema nyekundu.
Mara asema nyekundu, kwa asema zambarau, tumwamini nani? Yoko ni nguo pia. Yoko ni neno lingine la.
Sasa umeamini kwamba hiyo ingine
Huyu anasema nyekundu, yeye anasema zambarau, tumwamini nani?
hii si ni Biblia?
Zambarau zote ni Biblia, zote ni
Sasa mbona sasa ndio nakwambia Biblia hii watu walikuja kubadilisha baadaye. Unaamini kwa maandiko hayo?
Papa. Okay, Umeniambia tuamini nani?
Mwamini nani?
Kwa yani anamaanisha hivi
Okay, kati ya hizo mbili mi naona tuamini ile ambaye iko karibu na ukweli ama
Ndio.
Sasa
yenye iko.
Sasa ni gani karibu na kweli?
utajuaje na wote walimuona Yesu? Na Mathayo alimuona, Yohana alimuona.
Haya,
Tutamwamini nani?
kati ya hizi mbili maandiko zinatofautiana tu kirangi. Sasa pale inaongelea kuhusu rangi nyekundu, huku inaongelea kuhusu purple robe ama nguo sambarau. Sasa
Hapo ndo zambarau.
purple and red, purple and red ni rangi mbili
Na unajua ni rangi mbili tofauti ndio. Mbili tofauti.
Tofauti.
tofauti, lakini zinakaribiana.
No, achana kukaribiana, ni mbili tofauti.
Hazikaribiani. Ndugu, ndugu
hazikaribiani papo
Hazikaribiani, mbili tofauti.
Mr. Mwalimu, unajua
red.
Sema na
umeniambia unaitwa mwalimu na mimi ni mwalimu. Unajua walimu ni watu ambao kwamba wanaelewa sana na walimu ni waungwana kabisa, umeona? Tumetumia 1 hour sasa hivi kuzungumza kitu kimoja. Na hapa kile tunakuletea uthibitisho unajaribu kuruka kidogo. Hapa ni Biblia, nimekwambia Biblia mwanzo zimetofautiana na Qur'an ni moja. Sasa hapa huyu anatuambia
Mi hapa
swali moja la mwisho uliza kutoka kwangu.
ningesema tumwamini Matthew. Matthew.
Unaona Yohana, si Yohana, na wote walimuona Yesu.
Haya, sababu yangu ni ya kwamba purple cloth and red cloth, mi naona nyekundu inaonekana sawa.
ndio.
Sasa mimi nikimwamini Yohana nimepotea.
Sijamaliza, rangi nyekundu inaonekana sawa. Sasa wakati huyu Yohana alisema sambarau, labda ikawa sababu these are just reported speech. Eh? Reported speech ni vile wanahabari, kuna mwingine anaweza report tofauti na mwingine eh?
Sasa hiyo kwa hiyo sasa wataka kutuambia kondoo na mbuzi wako sawa.
Kwa hivyo kondoo na mbuzi sawa.
Kondoo na mbuzi wako sawa.
Kondoo na mbuzi iko sawa.
Kwa hivyo mimi nikiamini Yohana nimepotea, wewe Mathayo umepotea.
Haziko sawa. Kwa hiyo ndugu,
Mimi nikiamini Yohana nimepotea.
tunaomba
Hapo najua kuna hitilafu kidogo.
Haya, na swali la mwisho, katika Biblia Yuda anakufa kifo kipi?
hitilafu.
Katika Biblia, katika Mathayo, Yuda alikufa kifo kipi? Katika Mathayo
Mathayo
Yuda alikufa kifo kipi?
Ndugu,
naweza eleza tu nikijua hapo maandiko, lakini sipo sahihi sijui.
Sasa katika Mathayo tena uthibitishe mwenyewe hapo hapo katika
ni hivi. Sasa ndugu, ni hivi. Tumeweza tunashukuru kwa muda wako.
Na mimi pia nashukuru.
Tunashukuru pia kwa wakati wako. Mungu atubariki na Mungu ajalie maongezi yetu hii iwe ni baraka na ufunguzi wa riziki na maisha yetu. Lakini ndugu, naomba ukafanye research vizuri, lakini wewe umekuwa mjanja niseme, tumekujibu maswali yako yote, lakini wewe umeweza kuwa mjanja mjanja kidogo, na tumekuthibitishia kwamba Biblia ina ukora ndani yake, lakini umeshindwa kuitetea Biblia kukubali. Tumekuthibitishia kwamba hapa Biblia kuna ukora, huyu anakuambia ina purple, huyu anakuambia ina red, ukashindwa kuitetea hapo. Sisi tunaomba uwe Muislamu, lakini kuwa Muislamu ni hiari yako, hatuwezi kuforce kwa kuwa Muislamu, lakini tunakuacha ukae chini ukatafakari. Njia iliyokuwepo sio njia sahihi. Mojawapo umefikiria, umeiona hapo Biblia. Mimi naitwa Muzamil, natokea Busia, na wewe ndio unaitwa nani ndugu yangu?
Eh?
Unaitwa nani? Unaitwa Paul, si ndio?
Mimi okay, mi naitwa Paulo Okello, mkaji wa Bondo,
Okolo, mkaji wa Bondo. Sasa sisi wacha tukamwamini wa Yesu, lakini Yesu humfuati.
na tena mwamini wa Yesu Kristo.
Muamini Yesu, lakini Yesu humfuati. Lakini Yesu akifufuka, Yesu sasa atoke mbinguni aje sasa chini hapa, wewe ni mmoja wapo wa kupigwa fimbo na Yesu. Naamini hivyo.
Kuchapwa fimbo na Yesu.
Yesu atakuchapa kwa sababu umemzulia uongo. Hamumfuati Yesu, lakini sisi tunamfuata Yesu. Lakini mimi nakutakia Mungu akuongoe na Mungu akubariki.
Sijakataa mimi, utanipatia hiyo maandiko, hizo maandiko ambayo hatuwezi fungua hapa kwa sababu juu hatuna hiyo kitabu, hatuna kile
Umekataa kwa sababu maandiko sio yote. Sisi wewe kitabu yako ni Biblia, si ndio? Tumekuonyesha Biblia kwamba ukora wake moja, tukakuonyesha. Huyu anasema red, huyu anasema purple.
bado tunamuonyesha zaidi.
Qur'an hakina ukora. Kwa hiyo ndugu yangu, hii Biblia ina ukora mengi sana. Lakini mimi nikutakie
Hiyo lazima tupate waandishi. Waandishi wanaweza eleza. Unajua ukiwa Mkristo huwezi eleza mambo yote. Kuna wenye walikuwa wanaitwa scribes kwa Kizungu, ambayo kwa Kiswahili ni waandishi.
Sasa ndugu,
Unaelewa hapo?
sasa
Waandishi wanaweza eleza hapo.
Mr. Paul,
Alafu kwa Ukristo pia lazima ujue kuna ofisi tofauti tofauti. Sasa unajua pengine unaniuliza kile unauliza kile ambacho hakihusiani na ofisi yangu.
lakini sasa Uislamu
Sasa siwezi eleza hapo.
aha,
Kama hii yenye umeniuliza, hii inataka wenye wanaitwa waandishi, the scribes, wale watu waliohusisha kuandika wanaweza eleza hii, eh?
sasa lakini sasa ndugu yangu, Sasa ndugu yangu ni hivi,
Penye mtawapata.
twende Israeli.
Sasa hiyo ni kazi kidogo. Siwezi waambia ati hawezi patikana ama hawezi patikana. Wanaweza patikana, lakini inataka kazi. Sasa mkikubali kazi, unaweza wapata, hiyo si shida.
Sasa ndugu yangu, mimi nakuombea Mungu kuwa Muislamu kwa sababu ukweli ushaujua, japo kuna sheitani na ibilisi bado anakung'ang'ania, lakini nakuombea kuwa Muislamu. Sisi tuko kwa msikiti hiyo, lakini kesho tutakuwa tunaondoka Bondo. Kwa hiyo naomba utatufuatilia katika TV yetu ya Zamyl TV.
Mi nataka mtanipatie tu namba zenu,
Namba mnachukua namba 07,
lakini hiyo kenye umesema hiyo ni mtazamo yako.
sio mtazamo wangu.
Unajua kila mtu anakuwa na mtazamo, kila mtu anakuwa na mtazamo yake.
Mimi nakutamani sana. Mimi nakutamani sana.
Mi pia nawapenda sana.
Mimi nakutamani tukutane katika maandiko siku moja.
Ndio. Asante ndugu yangu.
Umesema?
Zamyl, anaitwa Zamyl TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani. Tukiwa mji wa Bondo, tumefika hapa kidawa Zamyl TV dawa tour. Tumefika mji wa Bondo na sasa hivi ni muda wa jioni saa 11 ikielekea, na kazi ni kusambaza dawa, kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kazi hii ni kazi ya manabii na mitume, na alhamdulillah leo tumetembea maeneo haya ya Bondo Town na tukaweza kukutana na ndugu zetu ambao kwamba sio Waislamu na tukaweza kuulizana maswali mawili matatu katika yale ambayo kwamba yanayojiri katika dini hii ya Kiislamu na tofauti na dini hii ya Kikristo. Ndugu yetu mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, inshallah tunapojaliwa kesho tutakuwa Nakuru, Mungu atujalia, au Siaya. Usikose kutizama Zamyl TV Nuru ya Imani katika kueneza kheri na kusambaza video hii na kusubscribe pamoja na kucomment ili wengine waweze kupata ujumbe huu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.